Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu
I'm thankful to God
kusimama mbele yako.
to be in front of you.
Bwana akubariki wewe uliye mahali hapa,
God bless you, you who are here.
na tutajifunza neno la Mungu.
We're going to learn about the Word of God.
Kitabu cha Nyimbo za Wokovu
The Hymns book
namba ya 245.
245.
Sijui kuna mtu amepata 245.
Hymns book 245, if anybody has found it.
Tusomee tafadhali. Kitabu cha Wokovu makumi, kitabu cha Wokovu, Nyimbo za Wokovu 245.
The Hymns book 245.
Mikwaju itiapo giza na kivuli. Kama unapata tusomee, kama uko na kitabu.
Tutasoma nyimbo 245.
Ndiyo.
Mikwaju itiapo giza na kivuli. Mikwaju itiapo giza na kivuli katika nchi ya Beersheba ya zamani. Alitembea Ibrahimu asubuhi, na maumivu na huzuni ni rohoni, kwa kuwa aliitwa na Mwenyezi Mungu kutii amri yake bila nunguniko, na hapo akaomboleza. Ee Bwanangu, wataka nitakutolea mwana wangu?
Asante. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wimbo unasema,
The song says,
nilipenda hapa panasema kutii amri yake bila nunguniko.
to obey without any doubts or any regret or any complaints.
Na kichwa cha neno
The theme,
ni Jehovah Nisi.
the Lord is my banner.
Lakini wimbo unasema kutii amri yake bila nunguniko.
But the song says to obey his command without any complaints.
Na nilipokuwa Afrika,
When I was in Africa, complaints.
manunguniko. Niko hapa, manunguniko.
Yeah, I'm here, complaints.
Sijaoa, manunguniko.
I haven't got married, complaints.
Baada ya kuoa, manunguniko.
After marrying, complaints.
Nina gari nzuri, naendelea kulia.
I have a good car, I continue to cry.
Kuzaa, Mungu, watoto wananisumbua sana, manunguniko.
Giving birth, the children are bothering me a lot of complaints.
Kuwa na pesa, manunguniko.
To have money, complaints.
Kuwa maskini, manunguniko.
To be in poverty, complaints.
Mwanadamu, unataka nini?
Men, what do you want?
Au nataka Mungu akutendee nini?
What do you want God to do for you?
Bwana atuhurumie sana.
And may God have mercy on us.
Bwana Yesu atuhurumie.
May the Lord have mercy on us.
Na haya yote yanatokana sababu hatujifunzi kurizika.
And all these things, and this is the reason behind not being satisfied.
Na kutokurizika kwetu
Not being satisfied
ni sababu tunatanguliza mwili mbele,
is because we are putting the flesh first.
na Mungu anataka tumtangulize yeye kwanza.
But God wants us to put him first.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mtume Paulo akasema katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 na mstari wa 14,
Apostle Paul said in the book of Philippians, chapter 2, verse 13, and the scripture says,
maandiko inasema yatendeni mambo yote bila manunguniko.
do all things with no complaints.
Na mstari wa 15 unasema ili tuitwe wana wa Mungu wasio na lawama.
And the verse 14, 15, so we can be called the children of God.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na pia kitabu cha Wafilipi ukienda sura ya 4,
And then in the same book in chapter 4, and the scripture says, Apostle Paul said,
maandiko inasema Mtume Paulo anasema najua njaa, Najua wakati wa kushiba, najua wakati wa umaskini, lakini kuna jambo moja, ni kumtegemea Mungu.
I know hunger. I know the time of being full. I know time of poverty. But there's one thing, is to depend on God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo Mkristo,
Therefore, Christian,
kitabu cha Kutoka
in the book of Exodus,
sura ya 17,
chapter 17,
nitaomba tusome tafadhali,
I'll ask for us to read, please.
mstari wa 8
8, verse 8
hadi wa 16.
To verse 16.
Kitabu cha Kutoka
The book of Exodus,
sura ya 17
chapter 17,
mstari wa 8
verse 8
hadi wa 16.
to verse 16.
Na andiko lingine, mtu mwingine anaweza tutafutia andiko lingine, kitabu cha Marko
And it's a different scripture, the book of Mark,
sura ya 9
chapter 9,
mstari wa 14 hadi wa 19.
verse 14 to 29.
Tusomee baba.
Tunasoma kitabu cha Kutoka 17 mstari wake wa 8 hadi 16. Maandiko yanasema, wakati huo Waamaleki wakatokea wapigane na Israeli huko Refidimu. 9. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mikononi mwangu. 10. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki. Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. 11. Ikawa Musa alipoinua mikono yake, Israeli walishinda, na aliposhusha mikono yake, Amaleki walishinda. 12. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokucha. 13. Yoshua akawaangamiza Waamaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. 14. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe kumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. 15. Musa akajenga madhabahu, akaiita jina lake Jehovah Nisi. 16. Akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Maana ya Jehovah Nisi,
The meaning of Jehovah Nisi,
kwa lugha nyingine ukisoma Kiingereza
in a different language, when you read the Bible,
inamaanisha drapo inasimama,
it said the banner is standing,
na baadaye tutajifunza maana ya drapo kuwa juu.
and later we will learn what it means for the banner to be up.
Lakini hapa
But here,
wakati tutakapojifunza
when we are learning,
nitakuwa tu na maswali,
I will be asking questions.
japo sitakwambia ujibu,
I won't tell you, I won't expect you to respond.
lakini ni maswali juu ya maswali.
It's going to be Questions on top of questions.
Lakini sasa tutakapoenda katika kitabu cha Marko,
But when we go to the book of Mark,
hapo kuna maneno ya Yesu Kristo,
there are words of Jesus Christ,
na ndipo hapo tutaanza kujibu yale maswali.
and that's where we are going to respond to the questions.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo katika kitabu cha Kutoka 17
So in the book of Exodus chapter 17
ni maombi,
is a prayer.
na maombi hapa inaalika kila mtu aingie katika vita.
And the prayer here is welcoming everyone to enter in the battle.
Wakati wana wa Israeli walivyovuka bahari ya Shamu,
When the Israelites came over the Red Sea, the Bible says,
Biblia inasema baada ya wao kuvuka, Mungu akawashindia vita.
after they have crossed, God won the battle for them.
Lakini maandiko inasema hawa maadui hamtawaona tena.
But the scripture says, these enemies, you won't see them anymore.
Na walisimama upande wa pili na wakashuhudia kwa macho yao.
And they stood in the second spot, and they witnessed it with their own eyes.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hawakuambiwa, lakini wenyewe waliishi ushindi wenye Mungu aliwatendea.
They were not told, but themselves, they lived. They lived the victory that God has done it for them.
Lakini sasa pengine walifikiri asema mambo yote yatakuwa shwari,
But maybe they thought everything would be great.
mambo yote yatakuwa shwari,
Maybe everything would be great.
na Mungu akawaongoza.
And God guided them.
Katika sura ya 17 sasa
In chapter 17, things changed.
mambo yanageuka. Hapa sasa haiko kushuhudia kuona, lakini inakuwa wewe uingie katika vita.
Now here is now witnessing, but this time you have to enter in the battle.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo hapa ni sijui banasemaka mkiingereza anasema collective prayer, sijui maana yake nini.
So here, this is a collective prayer where everyone is praying.
Maana yake haya sio maombi yako wewe peke yako,
This is not your only individual prayer.
lakini ni maombi ya watu wote.
Here is all people prayer.
Inaweza kuwa kanisa, inaweza kuwa watu wawili 10 wanakusanyika.
It can be a church. It might be 1, 2 to 10 people gathering.
Na wakati tunapokusanyika kuomba,
And when we are gathered to pray,
haijalishi mahali unapoomba,
it does not matter the place where you are praying, you are praying to God.
wewe ni kuomba Mungu tu. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Na wakati tunapokusanyika kuomba,
And when we are gathered to pray, and there, that's when God is do the work.
na ndipo hapo Mungu anatenda kazi. Na maombi inaweza kuwa taifa nzima.
And the prayer can be the whole nation.
Maombi inaweza kuwa watu, ikiwa kundi ndogo au kubwa,
The prayer, it might be a small or big gathering,
lakini ni maombi inayoita jina la Bwana.
but it's the prayer that's called upon the name of God.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo sura ya 17 maandiko inasema Waamaleki na wana wa Israeli.
So chapter 17, the scripture says, the Amalek and the children of Israel,
Waamaleki ni uzao wa Esau.
and those are the generation of Esau.
Esau ni ndugu yake ya Yakobo.
And Esau is the brother of Jacob.
Na ndipo sasa tunajua habari za Yakobo jinsi alivyochukua uzaliwa wa kwanza wa Esau.
And here, we know how Jacob stole the first birthright from Esau.
Na kufuatana na haya tuliyoyasoma,
And according to what we read,
inaonekana chuki inaenda kizazi kwa kingine, kizazi kwa kingine.
and you see, it looks like the hate goes through generations after generations.
Na ndiyo sababu Mkristo jihadhari sana kwa maneno unayoambia watoto wako au familia yako.
And that's why Christians, be careful with the words you tell your children or your family.
Yale maneno unayowaambia unajenga kitu ndani.
The words you telling them, you are contributing something inside.
Na ndiyo sababu utaanza kuona mtu anakuchukia bila sababu.
And that's where you will see somebody hating you with no reason.
Na ndiyo sababu unaona mtu anaweza kukuumiza, unajiuliza ulifanya nini?
And somebody might hurt you and you ask yourself what you've done.
Kuna kitu kenye kilipandwa ndani.
There's something that was sowed inside.
Na ndiyo haya tunayoyaishi.
And this is what Where we live.
Maandiko inasema, asema hawa watu wa Amaleki
That the scripture says, and he said, this the Amalekites,
wanajiandaa sasa kupigana na wana wa Israeli.
they're preparing to fight the Israelites.
Na wakati wanapojiandaa kupigana na wana wa Israeli,
And when they are preparing for the battle,
Musa akamwambia Yoshua, asema mimi nitakuwa mlimani na wewe utakuwa chini, na huku wewe unapigana na mimi nitasimama mlimani.
and Moses told Joshua, I'm going to be on the hill, and you're going to be on the bottom. While you are fighting, and I'm going to stand on the hill.
Biblia inasema kule mlimani
And the Bible says on the hill,
Musa atakuwa na fimbo,
Moses is going to have this stick.
na ile fimbo ndiyo iliyopasua au kufanya muujiza wakati bahari ya Shamu ilipopasuka
And that's the same stick that did the miracle to split the Red Sea, and then the Israelites passed through.
na wana wa Israeli wakavuka. Sasa Musa alipokuwa mlimani,
And when Moses was on the hill, the Bible says, here on the battle,
Biblia inasema huko bondeni Yoshua anapigana, na kule milimani Musa anakamata fimbo hivi.
Joshua is fighting. And he there on the hill, and he took the stick like this.
Sasa maandiko inasema, asema wakati mikono inakuwa mzito, maana yake Musa iko hivi, anakamata fimbo.
The scripture says, when the hands were heavy, meaning he was like this, put his hands up and with a stick.
Wakati mikono inakuwa mzito, kule Waamaleki wanapiga wana wa Israeli, wanapata ushindi.
And when the hands were heavy, there, the Amalek are beating the Israelites and they winning.
Lakini mikono ikiwa juu,
But when the hands went up,
Yoshua kule anapata ushindi.
Joshua is receiving victory.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na ndipo Haruni na Huri wale waliokuwa na Musa wakaandaa sehemu ya Musa kukaa,
And that's when, and Aaron and Hur, when they were with Moses, they prepared somewhere for Moses to sit.
na wakakamata mikono wakapandisha juu.
And they lift his hands.
Na shabaha ya kupandisha mikono,
And the thing we put in,
walijua siri ya ushindi.
they knew the secret of victory.
Siri ya ushindi ilikuwa katika mikono ya Musa.
They knew the victory. It was in the hands of Moses.
Mikono ikishuka
When the hands will come down, there's being defeated.
kuna kushindwa, mikono ikiwa juu.
When the hands were up,
Lakini sasa Musa ni mwanadamu, mwili unachoka, mwili unachoka, mwili unachoka.
but Moses is a man. The flesh gets tired. The flesh gets tired. The flesh gets tired.
Kwa hiyo lazima kuwa mtu ashikilie.
And that's why for somebody to hold on to.
Na ukisoma haya
And when you read here,
maandiko inasema, asema mpaka wakati wa mwisho.
yeah, the scripture says, until the end.
Kwa hiyo Musa, wewe kuchoka na kutokuchoka, tutasaidia mikono iwe juu na hautashusha.
So Moses to be tired, and without being tired, I will going to help your hands to be up, and you won't put them down.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hiyo ndiyo picha ya andiko hili.
And that's the picture of the scripture.
Vita vinaanza, vita vinaanza, yale walioona kwa macho, lakini ni wao wenyewe waingie kwenye vita.
When the battle starts, the things they saw with their eyes, but now they're entering, experiencing the battle.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Swali ya kwanza sasa, jiulize, kwa nini uzao wa ndugu na ndugu wanapigana?
So the first question is, ask yourself, why is the brothers' generations are fighting?
Kwa nini uzazi wangu na uzazi wako wewe ndugu yangu unapigana?
Why is your generation and my generation fighting?
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Shetani anafanya kazi,
Satan is doing a work.
na shabaha ya shetani
And the trick of Satan,
ni pale panakuwa umoja.
the defeat of Satan is when there's unity.
Anataka kupitisha mpanga ili tugawane,
He wants to put a sword so we can be divided.
na haitoshi, na anapandikiza maneno ya sumu.
And it's not enough. And he also going to put poison, words of poisons.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Shinda maneno ya sumu.
Overcome the words of poison.
Amen. Swali ya pili, kwa nini Yoshua hakuambia wana wa Israeli?
The second question, why? Why didn't Joshua tell the Israelites?
Asema Musa kule anaomba,
Moses is praying,
sisi tungoje tu Mungu ataangamiza wote.
Let's just wait and God will defeat them for us.
Lakini Biblia inasema, asema Yoshua alikuwa na upanga.
But the scripture says, and it says that Joshua had the sword.
Kumbe ule upanga ulikuwa na kazi yake.
The sword, he had his job.
Kwa lugha nyingine, Yoshua alikuwa na bunduki na masasi.
Meaning, he had bullets and guns.
Anapopiga
And when he will shoot,
inaingia kwa Waamaleki, mkono wa Yoshua wa Musa uko juu.
he will enter in the Amalekite, and the hand of Moses is up.
Lakini wakati mkono wa Musa unashuka,
But when the time of the hands of Moses will come down,
masasi hayapati mtu,
the bullets won't find anybody.
hayapati mtu.
The bullets won't find anybody.
Kwa hiyo Mkristo, ujue ya kuwa vita vyenye tuko navyo vinahitaji maombi.
Therefore, Christian, know that the battle that we have, it needs prayer.
Umoja anahubiri downtown Denver na mwingine anaomba hapa.
One is preaching downtown Denver, and another one is praying here.
Kwa hiyo injili inashindikizwa na maombi. Bwana asifiwe sana.
So the gospel is followed with prayer.
Na ndiyo sababu wamoja wanaomba, wengine wako vitani.
And that's why some are praying and the others are in the battle.
Na vita vyetu ni vya kutangaza neno la Mungu ili mioyo ya watu ipate kubadilika, watu wamjie Yesu.
And our battles is to announce the word of God. So the hearts of people can change. So people can come to Jesus.
Wale wanaoenda vitani wanakuwa na ushindi, wanasimama kwa ujasiri wa kuhubiri neno la Mungu, sababu mtu mmoja huku anainua mikono.
Those that goes in the battle, they are victorious. They stand to preach the word of God. And because one here is lifting their hands, say when you read the Bible,
Ukisoma Biblia hapa inasema mikono inagusa kiti cha enzi cha Mungu.
and the hands are touching the throne of God.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo Mkristo, kuna wale wanaomba na wengine weko vitani.
And therefore, Christian, there are those that pray and there are others in the battle.
Kwa hiyo bila maombi yako hakuna ushindi.
So without your prayer, there's no victory.
Na ndiyo sababu tutakapoenda kuona Marko,
And that's why, and when we go on and look in the book of Mark,
utajua umuhimu wa maombi.
you will see the importance of prayer.
Usiambie mwenzako
Don't tell somebody
asema sikuhitaji.
that I do not need you.
Naishaona kanisani tunabomoana sisi kwa sisi,
I have seen in the church, we're destroying each other on our own.
na huku kuliko kuwa pamoja
And there, instead of uniting and praying together,
tukiomba pamoja, lakini utakuta hapa hawa ndio wanaita the Church of Last Day, hapa ndo Jehovah Church, hawa ndo the Church of God.
and then but those are called the Church of Last Day, and the others are Jehovah's Church, and the other the Church of God.
Lakini tukiangaliana
But when we look at each other,
kuliko macho ya kiroho ijicommunicate,
instead of the eyes of the Spirit to communicate, it's just the flesh.
ni mwili tu. Wewe naenda kwako, nataka Wakristo wa hii kanisa waende huko.
I come to you, I want the Christians to come on this side.
Sasa wewe unahubiri injili gani tofauti ya neno la Mungu ili watu wote waende?
What kind of gospel are you preaching contrary to the word of God?
Bwana atuhurumie sana.
May God have mercy on us.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May Lord Jesus have mercy on us.
Kwa hiyo Mkristo, tusome katika kitabu cha Marko.
Now let's read in the book of Mark.
Kitabu cha Marko. Marko sura ya 9.
Mark chapter 9
Ni ndefu kidogo,
is a little bit longer.
lakini nataka nikuambie historia.
I want to tell you the history.
Hizi ni habari za Yesu Kristo na wanafunzi wake.
This is about Jesus and his disciples.
Na wanafunzi wake walikuwa wanajadiliana au wanazungumuza,
His disciples were talking or arguing.
na ulikuwa kama vile mkutano.
It was as if it was a meeting.
Lakini sasa Yesu akajitokeza.
And Jesus came.
Na wakati Yesu alipojitokeza,
And when Jesus appeared,
Biblia inasema Yesu akawauliza, asema munajadiliana juu ya nini?
the Bible says, and Jesus asked them, what are you guys talking about?
Munajadiliana juu ya nini?
What are you guys discussing about?
Sasa ukiangalia Mstari wa 17, maandiko inasema mtu mmoja katika mkutano akamjibu
But when you are looking in the verse 17, the scripture says, and one of the multitude answered and said, and he said, Master,
asema, Mwalimu, nimeleta mwanangu kwako, ana pepo bubu,
I have brought unto you my son, who has a dumb spirit,
na kila ampagapo humbwaga chini,
and whoever takes him, he spit him down.
naye kutoka pofu
And his gun, he foams,
na kusagasaga meno
and he garnish his teeth, and pineth away.
na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze.
I spoke with your disciples, come and remove, cast out the demon. And they were not able, they could not.
Magonjwa haya ni ya epilepsi au tuseme ya kifafa.
This is epilepsy, or
Na magonjwa ya kifafa
the epilepsy sickness,
haiponi kwa dawa.
it does not get healed by medicine.
Unaweza pewa dawa ya kutuliza, lakini magonjwa ya kifafa haiponi kwa dawa, lakini inapona tu
You can be given, but you can be given the medicine to calm it down, but you cannot heal it. It can only be healed in the name of Jesus Christ.
kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo kama ukifahamu mtu mwenye kuwa na ugonjwa wa epilepsy
Yeah, but if you know of someone that have epilepsy and you see they're not falling down,
na unaona aanguki, sababu mtu wa ugonjwa wa kifafa
because of that kind of sickness,
kawaida anazoea kuanguka kwenye moto au kwenye maji,
they usually fall into fire or water.
na ni pepo ya mauti.
Is the spirit of death.
Na kwa yeye kupona anahitaji maombi tu.
And for them to be healed, they need prayer.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hiyo ndiyo iko hapa.
And that's what is here.
Kwa lugha nyingine, katika historia hii Shetani yeye ndiye anayetawala.
In another word, in this history, Satan has taken over.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nifuate vizuri Mkristo.
You have to follow me carefully.
Na ndipo Biblia inasema, asema wasimtoe wanafunzi, wasitoe.
The scripture says, they said they cannot cast it out. They cannot cast him out.
Akawajibu akasema, haya ni Yesu sasa.
And he answered and said, this is Jesus.
Asema, enyi kizazi kisicho amini,
It said, you faithless generation.
kizazi kisicho amini,
A generation that's faithless.
nikae nanyi hata lini?
How long will I stay with you?
Nikae nanyi hata lini?
How long will I stay with you?
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo walikuwa na Yesu
Therefore, they were with Jesus,
wanafunzi,
the disciples, and here
na hapa wanashindwa kutoa pepo,
they were not able to cast out a demon.
wanashindwa kutoa pepo.
They were not able to cast out a demon.
Baada ya uponyaji, Biblia inasema, asema Yesu akasema, mlete kwangu,
After the healing, the Bible says, Jesus said, bring him here.
mlete kwangu.
Bring him here.
Na Yesu akakemea pepo, na baada ya kukemea pepo, pepo ikamtoka, pepo ikamtoka.
And Jesus cast out the demon. And after casting it out, and the demon left, and the spirit left.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tusomee sasa
So read for us
mstari wa 28 Marko
Mark chapter 9, verse 28.
9 mstari wa 28 hadi 29.
From 28 to 29.
Tutasoma Marko 9:28 hadi 29. Hata alipoingia nyumbani,
Tusomee 25, uanze 25.
Starts from 25.
Tutaanza 25. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena.
Ndiyo.
Akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa. Hata wengi wakasema amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono, akamwinua, naye akasimama.
Hata alipoingia nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba.
Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord Jesus.
Maandiko inasema, asema baada ya wanafunzi kushindwa
The scripture says, when the disciple could not
kutoa pepo, wakamwendea Yesu.
cast out the demon, they went to Jesus.
Asema, kwa nini sasa tumeshindwa kutoa pepo?
They asked him, why, how come we have not been able to cast out?
Kwa nini tumeshindwa?
How come we were not able to cast it out?
Lakini ukisoma kitabu cha Marko sura ya 6
But when you read the book of Mark chapter 6,
mstari wa 7 na ukisoma 13, maandiko
verse 7, and when you read 13,
inasema, asema Yesu akawapa wanafunzi wake mamlaka.
the scripture says, Jesus gave his disciple the authority,
Lakini sasa 13 inasema, nifuate vizuri, na wanaolala tafadhali simameni, usilale kwenye kiti, niangalie.
but on 13, he says, you have to follow me carefully. Don't be asleep on the chair, please.
Akasema, asema 13, asema walikemea mapepo na mapepo ikatoka na wakapona wagonjwa.
And he said, and 13, they were able to cast out demons, and the sickness were able to leave, and they were healed.
Kwa hiyo sasa, kwa nini hapa wanashindwa kutoa pepo
So how come they were not able to cast out the demon here?
na huku wameshavikwa mamlaka?
And there they have been given the authority.
Huku wamevikwa mamlaka, huku wamekuwa na experience ya kutoa mapepo.
There they have been given the authority. Yeah, there they have the experience of casting out demon.
Lakini hapa Yesu alisema, ukisoma katika kitabu cha Mathayo 17, maandiko inasema, asema Yesu aliwaambia, asema hali kama hii.
But here, Jesus says, when you read in the book of Matthew, chapter 17, they says, Jesus told them, he said, in this condition, when you read
Muangalie Mathayo 17 mstari wa 21, asema hali kama hii haitoki ovyo ovyo, lakini bali kuomba na kufunga.
Matthew 17:11, in this condition, it doesn't come out normally, but with prayer and fasting.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nafikiri unanielewa.
I believe you understand.
Hali kama hii haitoki bure, bali kuomba na kufanya nini?
In this condition, it cannot come out of nothing, but with prayer and fasting.
Na kufunga. Amen.
Amen.
Pointi ya kwanza,
First point,
nguvu ya imani.
the strength of faith.
Nguvu ya imani.
The strength of faith.
Wanafunzi walikuwa wanavikwa mamlaka.
The disciple had the authority.
Ni Mathayo 17 mstari wa 21.
Matthew 17, verse 21.
Na ndiyo Yesu anasema hali kama hii ni kuomba na kufunga.
And that's where Jesus says, in this condition is with prayer and fasting.
Kwa hiyo Mkristo, mamlaka ya Yesu Kristo tuko nayo.
Therefore, Christian, the authority of Jesus Christ, we have it.
Mamlaka ya Yesu Kristo tuko nayo.
We have it. We have the authority of Jesus Christ.
Lakini maandiko inasema, Yesu akasema, mkiwa na imani kama punje ya haradali au punje ya mchele,
But the scripture says, Jesus said, if you have just a small faith as the seed,
munaweza kuhamisha milima.
and you can tell the mountain to move,
Munaweza sema mlima utoke hapa uende hapa.
and you can tell the mountain to go here and go here.
Lakini yale mamlaka lazima ichochewe na maombi.
But that authority, it must be strengthened by the prayer.
Bwana asifiwe sana. Na sio maombi tu, na pia na kufunga.
Not only prayer, also fasting.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Sijawahi kuona hii hapa mara kwa mara sababu ya shida ya jengo.
I have never seen, maybe here with the problem of building.
Hatuzoei kukaa hapa tuseme tufunge siku mbili tatu.
We have not stayed here to say to fast 2 or 3 days.
Lakini ukienda fasi yenye watu wanakusanyika wanakaa kwenye maombi,
But when you go where people are gathering and staying for prayer,
njo utajua Wakristo wanaojua kuomba au la.
that's where you'll find out the Christian don't know how to pray or not.
Sababu hapo ndio sijui kuchite ni nini.
Because there,
Kucheat maana yake ni kama vile kudanganya danganya, sio vile?
Yeah, cheating and going side to side.
Na ndiyo sababu Mkristo,
And that's why, Christian, I want to tell you,
nataka nikwambie, wakati tunapokuwa kwenye maombi,
when we are in prayer,
maombi ya umati wa watu ya kundi,
in the collective prayer,
nitaomba tuwe waaminifu.
we must be faithful.
Na hapa ndiyo sababu shetani anashinda kanisa.
And that's where Satan is defeating the church.
Tunajua maombi ya mtu binafsi kuomba, lakini tukishakuwa katika maombi hivi,
We know the prayer of individual prayer. But when we are in a collective prayer,
utakuta wengi wana majojo mifukoni, wanaenda nje wanakula jojo, baadaye wanarudi tena.
you will find many, and they have gums in their pockets. And they'll go outside and chew on the gum and come back.
Hii nawaambia ni ukweli.
This is true that I'm telling you.
Utakuta hata kwa mfano tufanye maombi, asema maombi, sababu hata online utasikia tunafanya maombi ya taifa fulani au maombi hivi.
When people are saying to do a certain prayer,
Tunaweza tuitikie, tunakaa kwenye maombi, lakini utakuta wengine wetu wanazunguka zunguka jikoni sana.
we can't agree to it. We can't accept and stay in the prayer. But you'll find some are just walking around in the kitchen.
Na kule jikoni, hasa jikoni za Marekani zinatukaranga tumakuki tunini.
And then the kitchen, especially here, that's where you find all kind of food.
Unapopita pale unakamata karanga unatia mkinywa.
And that's where you find peanuts.
Na unapotia mkinywa, sisi wa Pentekoste tunaomba kwa sauti ya juu.
And then that's
Na unapoomba kwa sauti ya juu, unakuwa na kiu ya maji.
and as we pray in the loud voice, and you stop needing water.
Hauishie tu kukaranga, bali na maji unashushilia.
Now you're gonna go and pour water.
Sasa yale maombi yatakuwa na ushindi gani?
And how is that prayer going to be defeated?
Sababu ni maombi ya taifa mzima, na ile maombi ni ya kanisa mzima yenye tunaombea taifa.
And that's the prayer of a whole nation. And that's the prayer of a whole church. And we are praying for a nation.
Je, tuko waaminifu?
Are we faithful?
Kwa hiyo mamlaka, authority ya Mungu haiko kwako peke yako tu, pia iko kwa kundi mzima.
So the authority of God is not only with you, it's collective,
Sababu maandiko inasema, asema Musa alikuwa milimani, Musa anaomba, na nguvu ya Musa kupitia maombi ilifanya nini?
because the scripture says Moses was in the hill, Moses was praying, and the strength of Moses through prayer,
Ilifanya upanga wa Yoshua kukatakata Waamaleki.
I made the sword, he made the sword of Joshua to cut the enemies.
Bwana asifiwe sana. Hapa na ndiyo sababu kanisa tuko weak.
And here, and that's why the church, we are very weak.
Tunajua siri ya mamlaka ya nguvu na tunapewa nguvu, lakini tunapokusanyika wengine wanajifanyia mchezo, wengine wako ku Facebook, wengine wako ku Facebook.
And we know the secret of the authority of power, but when we are gathering, others are joking around. Other on Facebook. Other on Facebook.
Yale ni maombi kweli yatatoa mapepo?
Is that a prayer that's going to cast out demons?
Utakuta wengine simu iko wazi,
And you'll find others, and the phone is open and just ring.
Oh honey, niko kwenye kifungo cha maombi hapa, nashusha kwa simu kidogo.
And then they respond, "Hey, honey, I'm in the prayer. Let me put down the phone.
Oh hapana, ulibeba watoto waitie Uber tu.
Did you take the kids? Call Uber for them."
Kweli yale maombi, hata yule mwenye kuwa karibu yako atafungua macho akuangalie, na unakata singa moja kwa moja.
It's that prayer. Even the one close to you, and they're going to open their eyes and look at you. And you're going to cut the connection.
Na Yoshua mwenye kuwa vitani, mpanga wake hautakuwa na makali ya kukata Waamaleki, bali tunapaswa kuwa tunashikamana kwa sababu ya maombi.
And the Joshua in the battle, and the sword won't have the power to cut the enemies. We have to be united in prayer.
Haitupe tu nguvu, pia tunapoambatana pamoja kwa nia moja, na tunakuwa na ushindi.
It is not only give us power, but when we are united in the one, we're going to have a victory.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kufunga ni discipline.
Praise the Lord. So fasting is a discipline.
Na ishawahi kufika sehemu moja kwa maombi,
I have arrived at a certain place in prayer in Africa,
ilikuwa Afrika, pastor anatangaza maombi,
and the pastor announced the prayer,
baba moja akainua mkono
and one father put his hands, raised his hand.
asema siku tatu zinazofuatana
3 days consecutively.
nataka nihudhurie, nataka nihudhurie, lakini nina magonjwa ya tumbo,
I want to participate, but I have stomach pain or stomach sickness.
siwezi kaa masaa 6 bila kutia kitu mdomoni.
I cannot stay sick more than 6 hours without eating.
Niliona mchungaji akainua mkono akaomba, asema, baba, hapa tunafunga siku 3, lakini tuko na watu wenye kuwa na magonjwa ya tumbo wanahitaji kula.
And I saw a pastor raising his hand and pray.
And pray that, Father, we want 3 days prayer, but we have people with problem to eat that needs to eat.
Na kile kenye mchungaji alivyotamka
The way the pastor announced,
na Mungu kule mbinguni alitia barafu.
and then God was able to connect.
Kwa hiyo wakati kunapokuwa maombi, Mkristo,
When there is prayer,
Yesu anasema, asema haya inahitaji maombi na kufunga.
Jesus says, this, it needs prayer and fasting.
Kwa hiyo maombi yenye tuko naomba tunapokusanyika kama kanisa,
The prayer that we are praying, when we are gathering as a church,
funga hata simu, funga simu, funga simu na uwe serious.
close your phone. Close your phone and be serious.
Tusipokuwa serious, na ndiyo sababu kanisa iko faible,
And when we are not serious, and that's why the church is weak.
sababu miongoni mwetu
Because among us,
kuliko tupigane vita pamoja, kuna wengine wanaenda kufanya mambo tofauti, sababu hapa maandiko inasema kuomba na kufunga.
instead of fighting the battle together, there are others that are going to do something different. It said prayer and fasting.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Mkristo, wanafunzi walishindwa kutoa pepo.
And therefore, Christian, the disciples were not able to cast out the demon.
Last year walitoa pepo, lakini this year nguvu ya mwaka jana haiko leo.
But last year they did. But this year, the power of last year is not today.
Kule mapepo
There, the demons,
pengine sijui yalikuwaje, lakini hapa yalikuwa pepo mufu.
I do not know how they were. But here, they say that the death of the spirit that needs
Inakuwa inahitaji maombi na kufunga.
prayer and fasting.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Na ndiyo sababu Haruni na Huri hawakutaka mikono ya Musa ishuke chini,
And that's why and Aaron and Hur, they did not want the hands of Moses to come down because they knew the flesh does not have a place.
sababu walijua mwili haina nafasi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Usipatie mwili nafasi.
Do not give the flesh a place.
Mwili kazi yake ni kuomba kuki.
The job of the flesh is to ask for food, is to ask for a drink, is to ask for coffee.
Mwili kazi yake ni kuomba soda. Mwili kazi yake ni kuomba kahawa. Lakini ikishafika wakati wa kuomba na kufunga, lazima tusulubishe miili yetu.
But when it's time to pray and fast, we have to discipline our bodies.
Bwana asifiwe sana. Na waliojua siri hiyo ni Haruni na Huri.
And those that know the secret, the Aaron and the Hur,
Asema mwili Musa hauna na nafasi hapa.
the body, the flesh of Moses does not have a place here.
Tukikuachilia mikono ishuke, tutapigwa vita.
If his hands come down, we are going to be defeated.
Tutapigwa vita. Lakini vita lazima vipigwane na mikono iwe juu.
But in the battle, the hands must be up.
Bwana Yesu asifiwe. Kinachogusa anga mbinguni
What can touch the heavens
ni sauti ya watakatifu.
is the voice of the holy.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Wanaoishi maisha ya kuomba na kufunga.
Those that live the life of prayer and fasting.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Mkristo,
Therefore, Christian,
nataka nikuhimize,
I want to tell you, instruct you.
wakati wa kufunga ndio huu.
When it's time to fasting is this.
Wakati wa kufunga ndio huu.
It's time for fasting is this.
Kuna mstari wa 25 Marko.
There's a 25th verse in Mark.
Marko 9:25.
Mark 25.
Tusomee. Tusomee.
Tunasoma kitabu cha Marko 9 na mstari wake wa 25. Maandiko yanasema, naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru, mtoke huyu, wala usimwingie tena. Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Asema usimwingie tena.
He said, do not enter him again.
Mathayo 12,
Matthew 22,
12.
12.
Ukisoma mstari wa 43 na kuendelea,
When you read 43 and continue,
maandiko inasema, asema wakati pepo anapotoka,
the scripture says, it says when the demon leaves,
Aendaki mbali, anazunguka zunguka,
When the foul spirit, he does not go far, he goes, he wants to enter.
anataka tena kurudia, na anapoona nguvu yake haina sana, anaenda kuleta wapepo wengine,
And when he sees, I see the weakness, he goes and gathers other spirits.
kisha anakuja.
And then he comes.
Akiingia asema hali inakuwa mbaya sana.
When he enters, and the conditions become even worse.
Bwana aturumie sana.
May God have mercy.
Bwana aturumie.
May God have mercy.
Asema hali inakuwa mbaya sana.
It says the conditions gets worse.
Na hapa Yesu anasema, asema wewe pepo usimwingie tena.
And here Jesus is saying, and he said, you foul spirit, I do not enter him again.
Maana yake mapepo yakitoka yanatakaka kurudia.
Because the spirit, when they leave, they want to return.
Kwa hiyo hapa Yesu anasema usimwingie tena.
So here Jesus is saying, I do not enter him again.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ukiwa upande wa ushindi, usiruhusu kushindwa.
Now, when you're on the side of victory, I do not allow to be defeated.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo hali hii ya pepo isiingie tena, lazima tudumu katika maombi na kufunga.
So in this condition, for the spirit not to return, we have to repent. We have to repent into prayer and fasting.
Na ndiyo sababu Ukristo wetu hauko wa historia.
And that's why our Christianity is not a history.
Ukristo wetu unapaliliwa na maombi na kufunga.
Is charged by prayer and fasting.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Na ndiyo sababu kitabu cha Kutoka inasema, asema haya yapate kuandikwa ili wale watakaosoma wajue hapa watu waliishi katika ushindi.
And that's why the book of Exodus says, you must record this. So those who's going to read it, so they know, see here, people were living in victory.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Usifikiri shetani eko na kuzunguka zunguka.
I don't think that Jesus, Satan, he's just circling you, and he's trying your youth, he's trying your ways, he's trying to defeat you.
Anajaribu ujana wako, anajaribu mali yako, anajaribu kukuangamiza, lakini dawa pekee inayofunga milango asivamie nyumba yako ni kuomba na kufanya nini?
But the door, so that you won't be able to enter,
Na kufunga.
is to pray and fasting.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na ndiyo sababu Mkristo, kuomba na kufunga
And that's why Christian, to pray and fast is a discipline.
ni discipline. Haijalishi pengine masaa mawili,
It doesn't mean maybe 2 hours.
jifungie hata chumbani,
Close yourself in the room.
mambo yote maliza, tengeneza, hata saa moja.
Everything else fixed. Even 1 hour.
Mwimbaji akasema nipe saa moja nawe Yesu, inatosha, lakini iwe saa yenye wewe peke yako unajua tuko connected na watu wengine wenye tunaomba, sababu ukitoka kwenye ile singa unakata mzunguko wote na unaharibu victoire yenye tunaishi.
Even just 1 hour with Jesus is enough. But to be an hour, you alone, you know, we are connected with other people. We are praying. Because when you are disconnected, you are going to disconnect the whole circle. And you're going to demolish the whole victory that we are living.
Yoshua angaliambia wana wa Israeli, asema Musa anaomba, luku sisi tu relax tu, lakini vita vyenye tuko na pambana navyo ni vita vya ufunuo wa neno la Mungu.
And Joshua told the Israelites, he said, Moses is praying. We cannot relax. But the battle that we are against is the battle of the revelation of the Word of God.
Bwana asifiwe sana. Na ndiyo sababu Biblia inasema, asema baada ya wao kupata ushindi, asema Yoshua, Musa akatoa sadaka ya shukurani
And that's why the Bible says, and say after victory, and he says, and Moses gave the thanksgiving offering, and he called that area, and he said, the Lord is my banner.
na akaita mahali pale, asema Jehovah Nisi. Maana yake tumeinua bendera, hakuna mtu atakayeishusha.
He said that we have raised the flag, and nobody is going to put it down.
Kenye Mungu anapandisha, hakuna mwanadamu anaweza shusha.
And whatever God has lived, no man can put it down.
Na bendera inakuwaka na nchi na mfalme, na yule mfalme ndiye Yesu Kristo.
And it's just like the king and the flag. And that king is Jesus Christ.
Bwana asifiwe sana, mfalme wa wafalme.
Praise the Lord. The King of Kings.
Kwa hiyo Mkristo, jina la Yesu likiinuliwa,
When the name of Jesus is exalted,
na tuache jina la Yesu liinuliwe, sababu jina la Yesu linakuwa na muujiza wake.
we must allow for the name of Jesus to be exalted. The name of Jesus itself has a miracle.
Bwana asifiwe sana. Na ule muujiza kujirisha, lazima sisi kanisa
And for the miracle, we must, as a church,
tuwe watu wa kuomba na kufunga.
We must be the people of praying and fasting.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema wakati Yesu alipoenda mlimani, asema sura yake ikageuka.
The Bible says when Jesus went to the he, when he went to the mountain, his face changed.
Sura yake ikageuka.
His face changed.
Musa na Eliya wakatokea.
And Moses and Elijah appeared.
Musa na Eliya wakatokea.
Moses and Elijah appeared.
Petro akasema, Bwana, tujenge vibanda hapa.
And Peter said, We must pull an altar here.
Lakini Biblia inasema kulitoka sauti mbinguni.
But the Bible says it's a voice came from heaven.
Kulitoka sauti mbinguni.
A voice came from heaven.
Asema huyu ni mwana wangu na mumsikilize.
This is my son, and you must listen to him.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kuna sauti moja na yenye tunapaswa kusikia, na ile sauti ni ya Mungu pekee, ni ya Mungu pekee.
And there's this voice, the voice that we must listen to, and that voice is the voice of God alone. Is the voice of God alone.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hakuna sauti nyingine, bali ni sauti pekee ya Mungu.
There's no other voice. It is the only voice.
Oh, haleluya! Na tunayo sauti pekee ni neno lake takatifu.
And we have the only voice is His holy word.
Bwana asifiwe sana. Haya ndiyo yanayotuelekeza
And these are our guidance.
wakati unapokuwa weak.
When you are weak,
Biblia inasema simama, soma neno la Mungu.
the Bible says stand up and read the word of God.
Tuna vita, tuna vita, na vita hivi Biblia inasema Waamaleki hawatachoka, lakini watakaotushindia Waamaleki ni Mungu pekee.
We have a battle. We have a battle. And this battle, and the Bible says the Amalek will not be tired. But whoever is going to defeat them is God himself.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini vipawa sasa tunavinyoa, tunavinoa na viko makali, viko makali kwa kufunga na kuomba.
So the power, so the sword, we have to sharpen it. We have to sharpen it. We have to sharpen it. We have to sharpen it by praying and fasting.
Usiende kupigana na shetani na experience.
Do not go fight with Satan with experience.
Ukienda kupigana na shetani na experience,
If you go with experience,
utakuwa Mkristo
you're going to be a Christian.
wa kufanya nini? Kuangalia vipaji vya mwenzako.
You're going to be a Christian that look at others' gift.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mkristo, nataka nikwambie jambo moja.
Praise the Lord. Therefore, Christian, I want to tell you one thing.
Wakati Mungu, wana wa Israeli wanasema kiu, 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 kiu,
When God, when they are thirsty,
Mungu anamwambia Musa, useme kwa ile jiwe,
and he told Moses, speak to the rock, speak.
useme. Ya kwanza jiwe alipiga fimbo.
The first one, he beat it.
Ile metode ile ya kule haiko hii hapa.
The method there is not the same method here.
Hii hapa ni wewe kusema,
And here is for you to speak.
lakini Biblia inasema asema kuliko Musa kupiga, kuliko Musa kusema, akakamata fimbo akapiga.
But the Bible says, instead of beating, instead of him speaking to it, he took the staff and beat it.
Unajua chanzo ni sababu wana wa Israeli walimsumbua sana, wanamsumbua, wanamsumbua, na sababu walimsumbua, alikuwa na hasira, na sababu walikuwa na hasira, sauti ya Mungu inashuka, asema sema.
And you know the Israelites, they bother him a lot. They bother him a lot. They bothered him a lot. And because they bothered him, he was angry. Because he was angry, and the voice of God came down. He said, speak.
Yeye asema hivi vizazi hivi vigaidi hivi, anakuwa na hasira kuliko kusema, akapiga fimbo.
And he said, this generation is very stubborn and he's angry. Instead of speaking, he beat the staff.
Mungu mbele ya watu aliheshimisha
And God, in front of people, he honored
nia ya watu wake, lakini Mungu akamwambia Musa, wewe hautaingia.
the intention. And he told Moses, you will not enter.
Kwa hiyo tuna represente Mungu, na ikiwa hatumrepresente Mungu tunakuwa na shida.
Therefore, we represent God. And when we're not representing God, we have a problem.
Unajua, misrepresent
Misrepresenting, meaning,
maana yake kuliko kusema yale yenye Mungu anasema,
instead of saying what God is saying,
mawazo inajaa wanadamu.
your thoughts in man's mind,
Uko na vyumba vya sijui Lupande hapa, Tshisekedi hapa, sijui uko na Kasongo hapa nini.
you have rooms here,
Sasa sauti ya Mungu ina nafasi kweli?
you have rooms, all kind of rooms, and the voice of God. Well, where does he have a place?
Haina na nafasi.
He doesn't have a place.
Una act kimwili, fimbo sasa unapiga, na Mungu amesema useme.
You are reacting with the flesh, and then you beat the stuff. And God said, speak.
Je, ile sauti ya Mungu umeisikia?
Have you heard the voice of God?
Kutoka inasema
Exodus says,
Musa alimwambia Yoshua,
Moses told Joshua,
kaandae jeshi
prepare an army.
na mimi naomba.
I'm going to prayer.
Kwa hiyo unapoenda kushuhudia Yesu,
When you are testifying Jesus,
sio vibaya kutushirikisha tukuombee, sababu kule uendetembee katika ushindi.
it's not a problem for us to pray for you, for you to walk in victory.
Na tunaye mfalme moja,
We have one king,
na yule mfalme jina lake ni Yesu Kristo.
and that king, and his name is Jesus Christ.
Ukristo wetu na imani yetu inaanza wakati tunapompokea,
And our Christianity and our faith, it starts when we receive him.
lakini Ukristo unapaliliwa
But the Christianity, you work on it.
na unapaliliwa na maombi na kufunga.
You work on it with prayer and fasting.
Na usitumike peke yako, shirikisha wengine.
And don't work alone. Call others.
Ukitaka maombi ya peke yako, ni kwa nishanzele somo kwenye maombi.
If you want your own prayer,
Soma katika kitabu cha Isaya 38.
read Isaiah 38.
Ile ni yako binafsi, maombi yako peke yako.
And that's the prayer, individual prayer.
Lakini nataka nikuhimize Mkristo, ondoa esprit ya critique,
But I also want to ask you, Christian, remove the spirit of criticizing.
ondoa roho ya binafsi.
Remove the spirit of self-centeredness.
Haujui ya kuwa
You do not know that
huu mkono wangu unaweza kuwa mfupi,
my hand might be short,
lakini mkono wa baba yangu hapa unaweza fika.
but the hand of him can reach.
Kwa hiyo urefu wangu haufiki pale, lakini tunapounganisha watu wawili watatu, na ndiyo tunafika pale.
So my length cannot reach there. But when we are connected with 2, 3 people, we're going to reach.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Pengine hautapata na nafasi ya kusimama hapa madhabahuni,
And maybe you will not have a chance to stand here,
lakini maombi yako na sadaka
but your prayer and offering,
ya moyo mkunjufu,
with the obedience heart,
utaona muujiza unafanyika.
you will see the miracle happening.
Tusimame,
Let's stand.
tusimame,
Let's stand.
tusimame, tusimame.
Let's stand.
Heri mtu anayeamini Mungu Baba. Tusimame, tusimame.
Let's be on our feet.
Tunatamaliza, usitoke, funga mlango Papa Vena.
Close the door. We're about to finish.
Tusimame, tuimbe.
Let's be on our feet.
Njia nzuri endayo mbinguni, usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Kuamini ni pasipo inafaa katika safari, usiku moja tatuchukua, tutakaa milele mbingu. Usifiwe Yesu Kristo, haleluya, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Funga macho, funga macho, tunataka kuomba Mungu.
Close your eyes. Close your eyes. We're about to pray to God.
Chukua dakika 2-3 kutafakari neno la Mungu.
Take 2-3 minutes to think the word of God.
Unajua Yesu alimwambia Petro,
Jesus told Peter,
Baada ya kuuliza sema, kule mitaani wanasema mimi ni nani?
After asking them, what are they saying out there?
Petro akasema wewe ni Masihi.
And Peter responded, say, you are the Messiah.
Yesu akamwambia,
And Jesus told him,
asema sio mwili na nyama au damu inayokufunulia haya,
it's not the flesh or the body and the blood that revealed this to you, but is my Father in heaven.
bali ni Baba yangu aliye mbinguni. Kwa yale yenye aliyopata kama mafunuo.
What he received as a revelation,
Unajua Yesu alisema, asema wewe ni Petro, jiwe, na juu yako nitalijenga kanisa.
Jesus said, He said, you are Peter the rock, and on top of the rock I will build my church.
Na hakuishia kujenga kanisa tu,
Not only to build my church,
akampa pia maneno ya ushindi.
he also gave him the victorious words.
Asema hata milango ya kuzimu haiwezi shinda.
He says, even the gates of hell and heaven won't.
Kristo, tunasikia sauti moja tu,
We only listen to one voice.
sauti yenye inafanya sisi kuamini.
The only voice that makes us to believe.
Yesu akaambia wanafunzi wake, asema muko na mimi, kwa nini hamuamini?
Jesus told his disciples, you are with me. You are with me, and how come you not believing?
Kwa nini hamuamini? Haleluya. Baba, katika jina la Yesu, karibu kwenye maombi, endelee kushukuru Mungu. Mwambie Mungu, Mungu aendelee kujifunua kwako, aendelee kujifunua kwangu. Ee Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaomba Bwana, roho wa mafunuo, roho wa mafunuo, roho wa mafunuo Bwana, na pia tuongezee imani, tuongezee imani, tuondoe mashaka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ee Mungu, simama pamoja na kanisa lako. Musa akasema, asema mahali hapa, mahali hapa, mahali hapa, mahali hapa tumepata ushindi wako, na wewe unasimama pamoja nasi na utapigana nasi vizazi vya vizazi wa Amaleki. Shetani hachoki, lakini Bwana endelea kupigana nasi, endelea kusimama pamoja nasi. Hatutashinda peke yetu, bali tunakuhitaji, bali tunakuhitaji. Bila wewe hatuwezi lolote, bila wewe hatuwezi, bila wewe hatuwezi. Kanisa lako mtakatifu, kanisa lako, kanisa la Yesu, watakatifu wako Bwana Yesu, tunahitaji nguvu kutoka kwako. Tuongezee imani Bwana, tuongezee imani. Tusiwe watu wanaoishi kwa experience ya jana, bali Bwana, tuendelee kuishi katika kuomba na kufunga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, haleluya. Asante Bwana, haleluya. Baba, ponya wagonjwa miongoni mwetu, uwape afya, uwatendee mema katika jina la Yesu Kristo. Waone mabadiliko katika afya yao, neema yako ipate kuwazunguka. Wainue Bwana juu ya matatizo, magonjwa tunaikemea katika jina la Yesu. Maandiko inasema katika kitabu cha Marko sura ya 9, sema Yesu alikemea yule pepo bubu akasema mtoke, mtoke. Na sisi tunakemea magonjwa katika jina la Yesu. Toka, toka, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya kichwa, magonjwa ya kifua, magonjwa ya mgongo, magonjwa ya kila aina, katika jina la Yesu Kristo tunatangaza uponyaji. Asante Mtakatifu, sababu unatenda. Bwana Yesu, wiki mzima tunaweka mikononi mwako na shughuli zetu zote, na zaidi ya hayo tuwe watu wanaokudumu katika maombi na kufunga. Tia kiu ya neno la Mungu ndani yako na tupate kusikia sauti yako, sababu wewe unasema pamoja nasi usiku na mchana. Katika jina la Yesu, bariki kanisa lako. Amena. Bwana awabariki, Bwana awabariki. Asante sana. Tusalimiane.